Karibu ndugu mpendwa katika chaneli yako pendwa ya Nguna Media, unakumbushwa kubinya subscribe button kama bado, na katika makala hii tuzijue faida za kutumia aloe vera. Aloe vera wengi wanaiogopa kwa sababu ni chungu, lakini ni moja kati ya mmea mzuri sana kwa ajili ya matibabu na unasaidia katika mambo mengi sana. Lakini asili yake ni kwamba pia unatumika hata kutengenezea shampoo kwa ajili ya kuoshea nywele. Lakini pia kwa upande wa faida za matumizi ya kibinadamu, utachukua aloe vera yako basi utaiandaa katika vipisi vipisi, kisha unaweza ukaamua uloweke kwenye maji, au kama sio kuloweka unaweza ukaamua kuisaga kwenye blender, yani iwe uji uji, kisha upate ile juisi yake ile. Hiyo ndio utakayokuwa sasa unatumia kufanyia ishu tofauti tofauti. Kwa hiyo unaweza ukatumia kunywa au kama ni kupaka ili kuweza kutibu tatizo hilo. Kwa hiyo faida mojawapo ni kwamba inaongeza nguvu za kiume. Kwa hiyo utachukua mchanganyiko huo utatumia kwa ajili ya kunywa. Kwa hiyo utakunywa na utakusaidia sana kurejesha nguvu zako kwa wewe mwanaume ambaye unawahi sana kupata mshindo wakati tendo linaendelea. Lakini pia ni tiba ya kansa mbalimbali. Na hapa kwenye upande wa kansa mbalimbali ni kwamba ina chachu ambazo zinaweza zikapunguza makali pia ya kansa. Kwa hiyo unashauriwa kutumia kwa kiasi kikubwa sana iwezekanavyo ili kuweza kupunguza matatizo ya aina hii. Lakini pia ni tiba ya fungus, chunusi, harara. Kwa wewe ambaye unasumbuliwa sana na fungus, inaweza ikawa ni fungus wa maeneo ya sehemu za siri, lakini hii ni kwa upande wa wanaume itakuwa ni rahisi zaidi kuweza kutumia upande wa siri, unapakaa sehemu ambapo fangasi wameathiri sana. Lakini pia kwa upande wa chunusi utachukua ule utomvu wake utapakaa, au kama utaisaga basi unaweza ukapakaa. Hii itakusaidia na itakuweka vizuri zaidi. Lakini pia ni tiba ya mashilingi. Kama kuna mtoto labda ama umepata tatizo la mashilingi, unaweza ukatumia kupaka. Utaandaa mchanganyo huo, unaweza ukausaga kwenye blender, ile juisi yake ile ambayo itakuwa nzito nzito, basi utapakaa maeneo ambapo kuna tatizo, hapo ni juu ya ngozi. Lakini pia inaongeza mvuto kwenye ngozi. Endapo utakuwa unatumia kwa kuunywa, basi utakuwa na muonekano safi sana na mvuto mzuri sana, yani mvuto sahihi ambao utakufanya wewe uzidi kuwa bora na kuonekana ukiwa angavu muda wote. Lakini pia ni tiba ya mikunjo ya ngozi. Kwa hiyo kama ngozi yako ina mikunjo mikunjo ama zile stretch mark ambazo kwa wanawake zinapatikana sana maeneo ya makalioni, au tunasema michirizi ambayo imezidi. Ingawa michirizi hii haiwezi kumalizika kabisa, lakini itapungua kwa kiasi kikubwa. Lakini haswa zaidi ni ile mikunjo mikunjo ambayo inakuwa kwenye ngozi, ngozi kuashiria kuchoka. Hivyo unaweza ukapaka aloe vera, hii itakusaidia sana kupunguza tatizo hili la mikunjo mikunjo. Na utapakaa muda gani? Basi utapakaa majira ya usiku. Inatakiwa uwe sasa na kitambaa maalum ambacho utakuwa umekiandaa, umetoboa maeneo au tunasema matundu mawili ya macho na tundu moja la pua, kisha utapakaa mchanganyiko huo ama tunasema ile juice. Alafu baada ya hapo utakuja utajifunikia hicho kitambaa na kisha utalala hivyo mpaka asubuhi. Kikubwa hakikisha utalala upande ambao hautachafua mashuka wala kuharibu mazingira yako ya kupumzikia. Hii itakusaidia kuweka uso wako sawa, utakuwa hauna mikunjo, utakuwa hauna chunusi. Lakini pia ni msaada mzuri kwa upande wa wale watu ambao wanasumbuliwa na sukari ya kupanda au ya kushuka, kwa sababu mmea huu una uwezo mzuri sana kurekebisha sukari kwa kuibalance na kuwa katika kiwango kizuri na kuweza kurejesha insulin kufanya kazi katika ubora wake. Lakini pia ni tiba ya maumivu ya kichwa, maumivu ya tumbo. Kwa hiyo unaposikia tumbo linauma, basi unaweza ukatumia Lakini pia unaposikia maumivu ya kichwa pia unaweza ukatumia, inatuliza vizuri, lakini pia hutoa sumu mwilini. Lakini pia mmea huu umekuwa hata ukitumika na matumizi ya upande wa kiroho, kwa sababu ni mmea ambao unafanya vitu vingi sana na una maajabu pia hata upande wa kiroho. Ni kwamba unapokuwa umeupanda mazingira ya jirani na nyumba yako, ni kwamba inasaidia kuboresha na kuweka usalama dhidi ya viumbe ambao wanatumia nguvu za giza. Pia ni mmea ambao utasaidia kupunguza mikosi na vitu ambavyo vinatokana na ushirikina vitaweza kudhibitiwa vikali na kushindwa kufanya kazi, hasa maeneo hayo ambayo unakuwa umeupanda, kama ni kuzunguka nyumba, maeneo ya bustani na wapi, inakuwa inasaidia kwa upande huo. Na hii ni tafiti ambayo imefanyika na wataalamu kutoka huko Ghana, wameweza kuelezea kwamba pia mmea huu ni kinga nzuri sana kwenye upande wa mazingira ya kiimani kama hivyo, na wengi wamekuwa wakiutumia na umekuwa ukileta matokeo chanya. Niseme asante sana, unakumbushwa kubinya subscribe button kama bado, ili uwe unapata update zote. Asante sana.